Nimuombe Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi asifanye kazi kwa woga, kwa hofu, kwa ajili ya watu wachache wenye uchu wa madaraka na kupenda kujipendekeza kwa watu ambao wanajifanya vipofu kwa kutokuona kazi anazozifanya. Badala yake achape kazi bila hofu. Niliona kama alivyoshauriwa, alitoa mfano mmoja kwa mtu mmoja, alimwambia kwamba atakaye kusaliti ni shati la kijani. Nataka nimtoe hofu. Wanaweza kuwa watu wawili au watatu ambao akili zao sio nzuri wakafanya hayo, lakini sisi mashati ya kijani nikiwemo mimi tunamuunga mkono mwenyekiti wetu 100% na tuko nyuma yake kufanya kazi yoyote anayotuelekeza kufanya, kwa sababu huo ndio wajibu wetu sisi. Chama cha Mapinduzi ndicho chama ambacho kimeunda serikali na serikali ni ya Mama Samia. Kwa hiyo hiyo ni serikali yetu. Tunasema sisi kazi iendelee, kama yeye mwenyewe anavyosema kazi iendelee, na sisi tunasema kazi iendelee. Jambo la pili, natoa wito kwa wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na Watanzania, tuache majungu. Tuliapa kwa Chama cha Mapinduzi kwa kusema nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Sasa hizi fitina, majungu, roho mbaya, kuharibiana vinatoka wapi? Vinatoka wapi hivi vitu? Kiongozi yeyote anayeongoza taifa anachaguliwa na Mungu kwa wakati. Hatuwezi tukawa na marais wawili au watatu kwenye nchi moja kwa wakati mmoja. Tumekuwa na viongozi kutoka awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano na awamu ya sita. Hakuna wakati wowote tulipokuwa awamu ya pili ya Mzee Mwinyi tukaanza kutengeneza makundi na kuona kwamba sisi ni huyu Rais Mwinyi alikuwa anazidiwa na Mwalimu Nyerere. Hakuna wakati ambapo kipindi cha Rais Mkapa kulijitokeza watu wa kuonyesha kwamba yeye hana nguvu isipokuwa alikuwa na nguvu Mzee Mwinyi. Hakuna wakati ambapo Jakaya Mrisho Kikwete akiwa rais hawakutokea watu wa kusema Mkapa alikuwa bora kuliko yeye. Hatukuona kabisa hata wakati wa hayati Magufuli kutokea watu wakasema Kikwete alikuwa mzuri kuliko yeye. Leo itokeeje yaanze makundi ya kuanza kukumbuka kwenye kumbukizi za nyuma eti rais fulani ili ni kundi la rais fulani, wakati mtu alishamaliza madaraka yake na amepumzika, ameenda kwa Mungu kupumzika, ambayo ni njia yetu sisi sote. Natoa wito kwa wana CCM, tuache unafiki, tuache uzandiki, tuwe na vyeo tusiwe na vyeo, tuache mambo ya kumpinga rais wetu. Mungu mwenyewe hapendi. Katika Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4, anayekataa mamlaka iliyowekwa na Mungu anashindana na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni waombe wana CCM tuache kujipendekeza na mambo ya kujipanga, sijui 22 sijui 25. Nani anajua kama anafika huko? Tumuunge mkono rais wetu, tufanye kazi ambayo inatuhusu leo. Huo ni wito wangu kwa wana CCM. Lakini niombe masuala ya 2025, nani ni nani, anataka nini? Kwa kweli ninalaani sana makundi ya urais wa 2025. Huo ni usaliti, ni uzandiki, ni roho mbaya na ninaweza nikauita uchawi. Leo tuko mwaka 2022, bado miaka mitatu. Tunahitaji maendeleo, tunahitaji barabara, tunahitaji hospitali, tuna miradi isiyokamilika ambayo haijakamilika. Watu badala ya kumuunga mkono rais, kumsaidia kazi na kusukuma maendeleo mbele, wanaanza kiherehere na maneno ya madogo madogo ya kudonoa donoa kumharibia kazi kwa miaka mitatu. Miaka mitatu ni mikubwa mno. Kwanza ndio hana hata mwaka kwenye utawala wake, watu wanaanza kumendea mendea kiti chake. Hiyo tamaa ni kama ya mzee Fisi, ya kuwa Fisi anamendea mkono, anafikiri utadondoka na mkono hautadondoka. Mama Samia, endelea na kazi. Mimi hapa Dr. Damas Mukasa na jumuiya ya wazazi na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla mkoa wa Dodoma tunakuunga mkono.
Hata kama kuna mambo yameonekana watu kadhaa wamekosea hapa Dodoma, sio mkoa umekosea. Aliyekosea akakosea mwenyewe, alipoyatoa anayajua mwenyewe, lakini mkoa wa Dodoma ni ngome ya Chama cha Mapinduzi na tuko nyuma yako mama, kazi ulizozifanya tunaziona na tutakuunga mkono na tutafanya kazi. Hayo nimeona niyaseme leo baada ya hotuba ya Mheshimiwa Rais ya jana ambayo ilikuwa inakaribia kuwatoa watu machozi kwa kuona ya kwamba kwa mapema sana hivi wanaanza kujitokeza watu wasiomuunga mkono na kuanza kuleta mambo ya migawanyiko. Hatutajenga nchi kwa mipasuko, kwa migawanyiko na kwa tamaa binafsi.